Mchezo wa ligi daraja la pili uliopigwa hapa katika uwanja wa Majimaji, The Mighty Elephant wenyeji wamekubali kichapo cha magoli 2-1 kutoka kwa DTB FC. Mchezo huu ambao kwa kiasi kikubwa DTB waliudominate, domination yao katika mchezo huu imeendana na matokeo yaliyopatikana katika mchezo huu. Nikapata fursa ya kuzungumza na walimu wa timu zote mbili. Kikubwa, mwalimu mwenyeji Samata, yeye anasema kilichosababisha kupoteza mchezo huu ni wachezaji wake pamoja na timu yenyewe kuwa katika hali mbaya ya kiuchumi.
Nasema tumevuna tulichopanda, kwa sababu umeona kama tulivyozungumza jana kwamba wengi wamecheza ndondo, leo wanakuja hapa, umeona hali ilivyokuwa ngumu, wamechoka, hamna nani, na hata tukajitahidi kuchezesha ambao wengi ambao walicheza lakini wasizidi angalau watu watano. Kwa hiyo ikabidi tutumie na wengine. Hata hivyo haikusaidia kitu. Mimi kama nilivyokuambia jana kwamba uongozi mimi nawaambia uongozi kwamba jamani, hawa wachezaji wasiende kwenye ndondo, kesho tuna mechi. Sasa kama wanashindwa kuwadhibiti, mimi hata nikisema hamna, naweza nikafika uwanjani hawapo, utafanya nini? Ndondo. Lakini najua yote haya ni kutokana na hali ya uchumi. Nitakupa majibu, ndio nitakupa majibu. Lazima nikae nao niwaambie jamani, kuna hili na hili na hili. Kama tusipolirekebisha basi mimi naona afadhali nikae pembeni.
Upande wake mwalimu wa DTB yeye anasema timu yake imecheza vizuri na walichojipanga nacho ndicho walichokipata.
Kwanza namshukuru Mungu, mchezo umeisha salama. Kwa jina naitwa Edward Lazaro, kocha wa DTB FC. Kwanza nashukuru kwa wachezaji wangu wamefuata maelekezo ambayo nimewaelekeza kama mechi ya leo ilikuwa ni muhimu, lazima tupate ushindi, tupate pointi 3 kwa sababu tutakuwa tumejinasua pale chini, tutakuwa tumesogea kidogo juu, tutakuwa tuna pointi 7. Of course tutakuwa tuna mchezo tena mmoja nyumbani na Tukuyu Stars ambao tunauangalia sasa hivi. Kwa mchezo jinsi tulivyokuwa tumecheza, nadhani katika kila idara kama tulivyokuwa tumeongea jana, kuanzia goalkeeping nilimpa maelekezo mazuri upande wa flanki zote mbili, kulia na kushoto, ndani kwenye defense, central defender pale wote na midfielder wote wamefuatisha majukumu ambayo nimewapa katika kila idara. Nimewaambia kama mechi hii inataka ichezwe katika staili hii kwa sababu tunahitaji ushindi, kwa hiyo tushambulie kwa wakati na tuwe tunajilinda kwa wakati. Once tunapokuwa tunashambulia inatakiwa tusogeze timu na nafasi tunazozipata inatakiwa tuzitumie. Na hivyo ndio walichokifanya wachezaji wangu. Napongeza hata wapinzani wangu ambao tumecheza nao, nani Mighty Elephant, wamecheza vizuri pamoja, wamepata penalty halali, wamepata penalty halali mbili, lakini penalty moja wamekosa, penalty moja wameweza kupata goli. Ni penalty halali, hata refa kachezesha vizuri kabisa.
Kutoka hapa katika dimba la Majimaji, mimi naitwa Shehani Msaina.